Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahnu talibatani min madrasati Sulhiyya almawjudatu fi qaryati Mbuyuni Bwereu usamma Haulat binti Sijui bin Hobe.
Wa usamma Kauthar binti Kasim bin Amir.
Wa aishu fi qaryati Matemwe. Waqafna amamakum linuhdhira bikum darsul hadith. Wal ana istami'u ma'ana. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Ruqayyah Tamim bin Aus ad-Dari radhiyallahu anhu.
Hadithi kutoka kwa Abi Ruqayyah Tamim bin Aus ad-Dari, Allah amridhie huyo,
Qal
kasema
anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam
hakika Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, kasema
qal ad-dinu an-nasiha.
dini ni nasaha.
Qulna liman ya Rasulallah?
Tukasema kwa nani, ewe mjumbe wa Allah?
Qal
Akasema
lillahi wa likitabihi
kwa Allah na kwa kitabu chake
wa lirasulihi
na kwa mijumbe yake
wa lia'immati almuslimin
na kwa viongozi wa Waislamu
wa ammatihi.
na kwa watu wote.
Rawahu Muslim.
Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim.
Ayuha alhadiruna huna,
Enyi mliohudhuria hapa,
al'ana nanzur ila ba'di fawaid alhadith.
hivi sasa tunaangalia baadhi ya faida za hadithi
Wa hi
na hizo:
al-awwal
ya kwanza,
ahmiyatu nasiha.
hadithi inaelezea juu ya umuhimu wa kunasihiana.
Athani
Ya pili,
wa husnu ta'lim ar-rasul sallallahu alayhi wasallam.
na uzuri wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Athalith
Ya tatu,
hirsu sahabati ala ilmi.
na pia inaelezea pupa ya masahaba juu ya elimu.
Arabi
Ya nne,
bada an-nabiyyu bil ahammi fal aham.
hadithi inazungumzia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kulisema lile ambalo ni muhimu zaidi kisha lenye kufuatia.
Alkhamis
Ya tano,
wujubu nasiha.
ni wajibu kunasihiana.
Ayuha almustami'un,
Enyi wasikilizaji,
khairul kalami ma qalla wa dalla.
Ubora wa maneno ni yale yaliyo machache na yakafahamika.
Wa ila huna, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Mashaallah. Baada ya hao sasa tunawaomba wanafunzi watupatie tauhidi kidogo, Haji Nyange Omar na Ali Hamadi Ali. Lakini wakati huo huo Thuwaiba Juma Huluka na Naima Omar Haji wajiandae. Tutapata tauhidi kidogo, Haji Nyange Omar.